Mibali bazali bokosimba yango.
Tokosimba ye na mateka.
Kagame tokolia ye, tokolia Kagame nyonso wana.
Tokolia ye. Tokolia ye.
Tala baboro kuna, tala bamasa kuna basika bazali, tala bamasa kuna.
Tala bichebechebe koto. Tokolia Kagame, tokolia Kagame. Tokolia Kagame.
Ozomona basniper, basniper, tala ba arme oyo.
Bana ya Kotomba, tokolia Kagame.
Eske arme oyo nde tozwaki yango?
Vizio! Vizio!
Biso mpenza bana Fizi, biso oyo yango wana.
Tozawa, tokolia Kagame. Tokosimba ye na maboko.
Tala kuna bamasa bazali, tala nyonso kuna, tala nyonso kuna, tala kuna nyonso eza bamasa kuna bavandi bandeko na biso, eh?
Tozawa. Bana ya Kotomba bajawa. Tosimba Kagame na mateka. Awa boro ekotokota ekopazoka.
Oyo mpenza oyo ozomona oyo, todenda yango, tolia yango mpenza na kanza.
Boro ekopazoka oyo. Ekopazoka.
Na Mungu unasikiliza Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni majira ya saa 9 saa za Afrika ya Kati, 10 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa mtu wa kwanza kuwa unapata hizi habari zetu za moto kila wakati. Na operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Bado operation iko inaendelea Saidia Mzalendo, na operation hii lengo na madhumuni na nia yake ni kuwa na kusanya fedha ambazo tunazipata kwa ajili ya kusaidia. Tunafanya effort de guerre na si kwa ngambo yetu kwa wazalendo. Tunajua FARDC wako soutenir na gouvernement, na sie pia tunawasoutenir wazalendo avec ile kidogo yenye tuko nayo, kidogo yenye unaleta, yenye mimi naleta, yenye mimi naleta, tunachanga, tunakuwa tuko tunafanya hizo harakati. So big up sana kwa wote ambao wako wanajitolea, kwa wote ambao wako napambana kwa ajili ya kuweza kuimarisha hili swala. Bwana, sisi tutashinda. Kushinda lazima tushinde. Kushinda lazima tushinde. Nchi hii ni ya kwetu na sisi ndio wenye nchi, na lazima pia tuweze kupigana kwa ajili ya kutetea taifa letu la DRC. Hakuna zaidi ya hapo. Unaona bwana? So katika yale ambayo tutazungumza ni pamoja na wazalendo kuendelea kudhibiti mji wa Uvira, Sange, Luvungi na kwenda mpaka maeneo ya upande wa Kamanyola. Kuna upande wa kule ngambo ya Kilalo, maeneo ya nani Katogota kule kote nini, kuko idadi kubwa sana ya wazalendo kule. So meya wa mji wa Uvira Kifara Kapenda Kiki bado yuko Uvira na anaendeleza kuwatembelea raia kila kata. Anatembea kila kata, kila eneo anazunguka, na hivyo anakutanana na raia na kuzungumza nao namna ya nchi jinsi inavyotakiwa iweze kuendelea. Na pia tutazungumzia kuhusiana na hali ambayo iko inaendelea huko Minembwe. Taarifa ambazo zimekuja Minembwe za Minembwe kuangukia mikononi mwa Twirwaneho Red Tabara, lakini bado hazijathibitishwa. Yeah, licha kwamba naweza nikawa najua kwamba wamechukua Minembwe, lakini hazijathibitishwa na serikali. Vitu kama hivyo hatuwezi kuvizungumzia sana, lakini maeforo pia ziko zinafanyika juu ya kuweza kuwatoa wale jamaa pale. Kitu kingine pia, New York, Umoja wa Mataifa umeweza kuipa ngumu Rwanda, na hivyo RDF kuanza kuondoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bukavu, Goma na sehemu zingine. Na pia upande wa Lubero ambako mapigano yako yazidi kuendelea, magaidi waliweza kupigwa sehemu mbalimbali na hivyo wakadeborde kama kawaida yao. Wakipigwa huku wanakuwa wanadeborde, wanatafuta njia nyingine. Wale watu ambao ni watretre ambao wako nao wanawapitisha upande mwingine, na hivyo wanakwenda kuleta tena matatizo ambayo yako yanajimanifeste kwa kukosa uzalendo na hivyo kuleta shida. Sasa FARDC inaweza kuita, inaombwa kuwa makini sana hayo maeneo na kuendeleza kulinda ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo na mengine uliyosikia ndiyo tutakuwa tuko nayo kwa saa 9 hii ya majira ya kati, 10 majira ya Afrika ya Mashariki, na hii ni Baraka1 TV. Jamani, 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 niwaambie kitu hiki kimoja. Kuna watu ambao wako wanatizama Baraka1 TV, ndio wako na taswira mzuri, na wengine pia ni wajuaji sana. Unajua kuna mtu ukijifanya kwamba huko mjuaji sana, Unajua kila kitu itakuwa haiwezi ku make sense. Ushaelewa? Unasikia mtu anakuambia bwana, acha maneno mengi, leta taarifa ya habari. Sasa utaanza na taarifa ya habari vipi bila kutoa maelekezo? Bila kutoa maelezo. Aya, nije tu hapa niseme okay, Uvira inadhibitiwa na wazalendo, inaisha. Minembwe inaanguka mikono ya M23, inaisha. Kinshasa gavana fulani alianguka, inaisha. Kisha habari inaisha pale, si ndio? No. No. Inatakiwa upewe maelezo kama haya hapa. Ushaelewa? Kwa hiyo tu wavumilivu, tu wavumilivu. Hizi kazi ni kazi nzito. Ndugu zangu, kazi ya uandishi wa habari ni kazi nzito sana. Na jinsi nilivyo nawaambia, unaona sisi tuko tofauti sana. Yeah. Tuko tofauti sana. Kuna waandishi wa habari ambao wao wanajifanyaga kwamba wako katikati. Ngoja niwaambie. Oh, neutrality, si tuko neutre, hatuna parti pris, bongo. Unaona mamedia zote zenye ziko kimya sasa hivi Uvira, wapi, si mpaka tuko nakuwa menacé na ba M23. Unaona? Huko menacé, mtu anakupigia simu anakuambia wewe ndo fulani, okay sawa, ngoja tufike pale. Ngoja tufike pale uone kitu tutakufanya. Tivosa? Sasa kwa wale wengine mamedia zingine unakuta zinakaa kimya. Ziko tu pale. Hawana uzalendo ndani yao. Hawapiganii taifa lao. Sasa wewe unafikiria kwamba media yako ndo iko ya maana sana kushinda taifa? Wewe unafikiri sasa Mnyarwanda ataingia hapa, hiyo media yako itafanya kazi? Haitafanya kazi. Bukavu kwa media ngapi? Uko unazisikia? Goma kwa media ngapi? Uko unazisikia? Unaona? Sisi tulikuwa Goma, hizi mambo yanaanza, tunajua hali gisi iko. Bukavu tunajua gisi mambo iko. Ushile. Kwa hiyo ni lazima wakati mtu anakuletea hizi kazi, ni kazi ambazo zinahitaji muda kutengenezwa, zinahitaji energy, zinahitaji mambo mengi kufanya ndugu yangu. Haiko tu unaamka tu asubuhi na unafanya. Hapana. Nafikiri wenyewe mnajua kwamba sisi hatulalagi. Unaona? Hatulali kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine. Na mnajua vile. Sasa mtu mmoja tu anakuwa ananitumia maujumbe zake za ajabu ajabu, wakati mwingine pia mambo inakuwa inaboeka, mnakera. Mnakera watu wengine mpaka inabidi tuwe tunaambiana Kongo haitaendeshwa hivi. Kongo inabidi watu tuwe wavumilivu, tuwe tunafuata vitu kwa makini. Unasikia unaambiwa nini? Mtu anajisacrifice kwa ajili ya kukuletea kitu ambacho kitakuweka vizuri, lakini still bado huko anataka kufanya mambo moja yenye haina maana. Haya huu ni ujumbe ambao nimepokea wa mtu mmoja ambaye ameweza kuniambia hivyo. Sasa nikasema sitamkalia kimya, inabidi ni mnyoshe. Nafikiri kuna nisikiliza. Ni mnyooshe kwanza. Na mtu mwingine pia anakuja kuniambia ke M23 nini Makanika kwamba wewe ni mwongo sana, unaongea uongo. Makanika akuuliwa na Rwanda, aliuliwa na wazalendo. Niambie ni mzalendo gani mwenye alimuua Makanika? Mzalendo gani mwenye alimuua Makanika? Eske Kongo iko na hii nani operation nani Sokola iko na drone ya kamikazi ya kubombarde pale? Hakuna. Lieutenant General mwenyewe alikuwepo pale. Mtetezi alikuwepo pale, alishuhudia, aliona. Watu wake wa karibu mimi wananiambia ambao wako naye pale serikali wananiambia tuliona tu kitu kinakia bu, hatujui kilitokea wapi. Unaona? Baada ya upelelezi wetu tunagundua kwamba ni drone za Kinyarwanda. Kwa hiyo mkuwe mko mnakaa chini wakati wazee wa Ngwasuma wanawaleteni taarifa. Najua sio wote ambao sio waelewa, lakini wengi ambao wako wanafuata Baraka1 TV ni watu wazima jamani. Ni watu wazima na ni waelewa mno na wanakuwa wako na maturity ya kutosha. Unaona? Kisha tena uniambie bwana leta habari bwana, unaongea sana. Mlitaka nifanye hivyo. Meya wa jiji la Uvira, ndugu yetu, kipenzi chetu, mzee wetu Kifara Kapenda Kiki yuko anazunguruka makartie mbalimbali kuongea na wananchi, kuonyesha wananchi dalili gisi hiko, mazingira gisi hiko, na wananchi wajikomporte vipi Kutokana na hii mazingira ambayo tuko tunapitia sasa hivi ya M23. Meya wa mji wa Uvira amekuwa ni mpambanaji kweli kweli. Mimi narudia tena, sikukuwa nategemea kwamba huyu baba anaweza akawa na moyo mgumu kama wa kwangu jinsi kunafanya vile. Unaona, sisi sio waandishi wa habari, tuko masible zimoja zenye hauwezi kuelewa. Lakini kwa nguvu yenye iko nayo kiukweli, nimependa sana nguvu zake, utumishi wake, na hii ni somo kwa meya ambaye alikimbia. Unaona, mimi siku nataka nimkritikie Maire de la Ville na ni Kiza Muhato, lakini hapa ndo anaonyesha kwamba Kiza Muhato ni mtu wa aina gani, na Wavira ambao wanaanza kusoma makomunike yao mbele ya zembe zembe, unasoma makomunike kiwao, hawataki vita na nini ile ile huko, unasikia parmi watu ambao wako wanataka kuyumbisha, kuintoxike vijana wasiingie, wasipambane, ni hao watu. Kisha wakati Maire de la Ville ashakimbia, Kiza Muhato anakimbia, kisha haya mambo yanaisha, Bavira msimame, oh Maire de la Ville Muvira wetu, oh Muvira wetu, population ya Uvira wagisi nisema wote mwenyewe anajua alikimbia, kiongozi wote mwenyewe alikimbia, hana nafasi tena pale. Sisi tunajua maire wetu wa Uvira ni Kifara Kapenda Kiki. Kifara Kapenda Kiki ndo maire de la ville Uvira. Cette fois-ci huyu sisi ndo tutamtia, si raia. Kiza Muhato huko Tanzania, bakilia kule kule Tanzania, endelea kula bata kule, endelea kufanya mambo yako. Usikituambia oh nilitoka kwa magonjwa. Tunajua vikao vyote ambavyo mlifanya mle ndani juu ya kuweza kukimbia. Uvira gisi mlifanya pale, mnakimbia nyinyi, unaacha unawapanga wazee wa Lubunga waki nani Baguma sijui nini na nini vya Kivira pale. Hiyo lazima tuidenonse. Uvira haiko ya Bavira tu. Uvira ni ya makabila yote ambayo iko Muvira. Na maire de la ville haiko tu juu ya Bavira. Kwa hiyo tusisikie Muvira mnatasimama oh maire de la ville, tusisikie hile. Tunajua na nyie pia mlikuwa mnaenda mu complicité ya kutaka ku neutraliser ba jeune ya Uvira wazalendo juu wasipigane. Unaona sasa hivi unaanza kuona malangaje zinazoenda zinabadilika kidogo kidogo. Zinazoenda zinachange kidogo kidogo. Kwa hiyo ndio hivyo. Maire de la ville ambaye sisi raia tunamjua ni nani? Ni Kifara Kapenda Kiki. Raia wote wa Uvira. Raia wote wa Uvira, sisi wote raia wa Uvira. Na waambieni hivi ndugu zangu, yule mwenye uko naye kwenye shida ndiye rafiki yako. Rafiki wa kweli unamjua wakati wa shida. Wakati huu wa magumu tumegundua kwamba kumbe wazalendo ndio marafiki zetu, kumbe Kifara Kapenda Kiki ndiye rafiki yetu. Tumsikie ndugu yetu huyo.
Hapana debout Tshisekedi, hapana debout M23, hapana debout kama mtu fulani yoyote anaweza kuwa nguvu. Panasema debout nani? Utakuta kusema kama Kongole ndio mwenye Kongo. Patron wa Kongo ni nani? Tunasikilizana? Eske Kongo yetu kuna hali mzuri? Hapana. Angalia, angalia maisha tuko kuishi. Depuis 65. Unakomprendre? Mwenye atatugomboa haiko M23. Mwenye atatugomboa ni sisi wenyewe. Mie siyuwe kisi gani mambo ilikuya, bo mnajua hali yetu tunaishi kila wakati hapa mvile yetu. Bo wakati mwenzetu alitoka akachia makamu yake. Makamu kiambo watu walisemiaga na ni vile chaque fois magumu ni mimi ndio naonekana. Bo hakuna problem. Joueur pia wakati wanampatia hata 2 minutes anaoneshaga nini anaweza kufanya. Na mwa ile 2 minutes unaweza tia bi na inaqualifier équipe. Basi tulikamata courage. Hii ni courage. Ni courage yangu. Ni mweye ndio mtanisukuma twende mbele. Et je vous assure, je dis bien, je vous assure. Leo contexte tuko nayo haiko ya kuogopa juu. Kama tungeogopaka zamani. Juu ya nini tungeogopaka zamani? Puisque kwa leo una comprendre?
D'abord tuko na wazalendo, sivyo? Haiko ndio na sécurité hapa. Contexte ya leo sisi na wa wenzetu wa ngambo tuko contexte hii
Eba nteka zihamba kwanza.
evo bako c'est la vie ou la mort, puisque Uvira ni Burundi, Burundi ni Uvira. Sasa il faut tuangalie gisi gani batatuprotéger na sisi tuwaprotéger na kupitia nani?
Ndio.
Kupitia raia. Kama sasa ndani mwenyu kila sabile leo njala na shida, kila mtu anaanza tafuta angalie gisi gani watampatia kaposte kasesi sela. Sie wasomi ndio tuko na watraire
Ndio.
na Mungu anatuangalia. Sasa kesho tunaanza tunaiba yenye itafanya maisha yenu. Sasa hey, wewe ndio baba, wewe ndio baba, wewe ndio baba. Niko bapumbavu, tuko sie wote bapumbavu, na ndio maana unaona Ikongo iko naenda. Parce benye nayo hapako ba responsable. Siku mtapenda badirigeants ba kweli, wewe ndio mta kama mnapenda wa médiocre, mwe tu ndio mta.
Free.
Donc Mkongomani amuka. Mkongomani amuka. Ikuwe même hata kama tunakosa nguvu eke yale banaingia tant que tutakuwa sa vile banamuke basi. Tu t'imagines, mes chers amis, M20, nani saona M23?
Hakuna.
Hii ilipitika jana hapa ya masasi sinatayarisha M23.
Inatayarisha.
Vous comprenez? Et même temps, non, FARDC, non, effectivement, ndani mwetu muko ba traîtres. Na njo bebeko na ujisha inchi na ba discours ya kutafuta kuonyesha kama tunakuja kuwagomboa, na depuis walaza bambia kama batawagomboa, mshagomboleka.
Hakuna.
Eh.
Ndio neno ile.
Mweye ndio mtajigomboa. Mweye ndio mtajigomboa. Sasa kila mtu akianza kuogopa maisha yake, tufanye nini? Kila mtu atakimbia.
Ndio.
Ndio niko najua hii Mromo niko naanza kuona. Ni jana nifika kule ku frontière, unakutana watu yote. Unakutana na frontière inakuwa ya Burundi. Eske kwangu ni ya Burundi? Sasa Wakongomani walikuwa ba responsable kwa na vimba hapa. Wako wapi?
Hakuna.
Vous comprenez? Donc bandugu yangu, donc hapa ni kifo hapa ama kupona. Ndio Mungu anatuonea hapa leo.
Kupona ndio.
Donc haiko sifa hapana.
Ah ah.
Ni juu tout simplement tunajua kama ndani mwetu tuko na mzigo, tuko na mission, hatuko na hiyo nafasi gani tunaweza kuianzia. Kama tuko mkiwanja sasa, tupige kabumbu tuangalie jinsi gani tutatia bia ya victoire. Or tunaona ba joueur wakati wako mterrain. Banaombaka nani wakati bako nguvu haiko? Banaombaka nani? Hapana kocha.
Mfano.
Banaombaka ba fanatique.
Mlalamike.
Raia muko? Tuko. Muko? Tuko. Mtuachie kwanza nifanye kwa kazi.
Unitumie hii discours.
Bo, asante sana.
Mimi napika saa hii, unasikia?
Ukiachana na Kifara Kapenda Kiki Maire de la Ville, mimi namuita Maire de la Ville bwana. Wewe kama utamuita vingi vingine ni wewe, lakini najua kwa raia wa Uvira ambao wako wananisikiliza, ambao wanasikia Baraka1 TV, mnasemaje? Kama mnapenda Kapenda Kiki ndo au Maire de la Ville, comment pale. Yote sio Uvira tu, dunia yote mwenyewe anaona kazi ya mzee wetu, a comment pale. Comment hapa niambie unamuonaje huyu bwana, ama nitumie mitazamo yako niisome, tuisome saa 12 juu ya hii dossier yenye inatokea Uvira. Ukiachana na hilo pia Twirwaneho wanasemekana kuchukua Minembwe pamoja na aeronef ya Minembwe ya Kiziba. Ni baada ya mapigano makali dhidi ya FARDC ambao walikimbia kule, ndio walikimbia. Unaona wazalendo wako beaucoup plus concentré mu plaine ya Ruzizi. Lakini hizi habari bado hazijadhibitiwa licha kwamba ya video ya Wanyarwanda hao ba refugee rwandais wenye walikimbia kule iko inaonekana, lakini haijawa confirmé. Twirwaneho inaongozwa na Bwana Fredi Rusombe, ndiye kiongozi mpya baada ya kufa kwa Makanika. Upande mwingine pia Umoja wa Mataifa Umeweza kujiprononcer na hivyo kuweza kuipa Rwanda wakati mgumu sana. Rwanda sasa hivi iko na napumulia mapua mipira. Rwanda iko napumulia mipira na hivyo muda wote tutaanza kuona wayomba wanaanza kurudi les oncles wataanza kurudia kwao, washakula washaonja asali kidogo ya RDC. Wazee wa mapua ya mrefu, wazee wa meno wazi washaonja asali ya RDC. Bukavu hivi washaonja mpaka wa sheria dego hiyo ni mkuu yange, lakini msituachie zile mbegu pale. Ya, nakumbuka jamani, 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 nilisahau kuambia hivi ndipo mwanzo. Ayaya, bafie ya Bukavu, bafie ya Dego, najua mko souple sana, pardon, najua mko souple sana, msiache zile mbegu za wale watu pale. Yeyote mwanajua kwamba aliweza kushiriki kitendo na yule na hawa wa RDF. Jumuli ndani wasikie namwambia, muko ba RDF banya Rwanda, muko ba UPDF ba Uganda, muko ba Somalia, muko ba Sudane, muko ba Kenya pia. Sasa kama unajua uliweza kufanya kitu chochote kile na hizi races na unasikia kwamba haukuona siku zako za mzuri, pardon, fanya maamuzi ya mzuri. Antuka fanya maamuzi ya mzuri. Hizi kabila hizi vitu haziko za kuacha mbegu umu. Tunajua badada yetu ya Goma mko souple sana. Badada yetu ya Bukavu Beke mko souple vile vile. Lakini pardon, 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 msiache hizo mbegu mle ndani. Tusikilize kwanza Umoja wa Mataifa anasemaje.
Ce Conseil pour leur engagement dans la négociation de cette résolution ces deux dernières semaines. Celle-ci porte un message clair. Il n'y a pas d'issue militaire au conflit dans l'Est de la République démocratique du Congo. L'offensive du M23, soutenue par le Rwanda, doit cesser. La priorité va à la conclusion d'un accord de cessez-le-feu effectif, inconditionnel et immédiat. Un retour au dialogue est urgent, avec l'appui des médiations régionales. La souveraineté et l'intégrité territoriale de la République démocratique du Congo doivent être respectées. Les forces rwandaises doivent se retirer sans délai du territoire congolais, comme l'ont déjà déclaré le secrétaire général des Nations Unies et les membres de ce Conseil. La MONUSCO doit pouvoir mettre en œuvre son mandat pour le bien des populations civiles, sans être entravée dans ses actions ou sa liberté de mouvement. Cette résolution rappelle enfin le rôle clé des processus de Luanda et Nairobi en vue de trouver une solution politique durable qui passe par le retrait complet des forces rwandaises et le démantèlement des FDLR. Monsieur le Président, avec près d'1 million de déplacés et des milliers de morts et de terribles exactions, les populations civiles paient un lourd tribut du fait de l'escalade de ce conflit qui n'a que trop duré. Le M23 poursuit ses avancées dans le sud Kivu, au risque de déclencher une guerre régionale. Il est grand temps que le Conseil s'exprime avec clarté pour favoriser une cessation des hostilités et les conditions nécessaires à une désescalade, en complémentarité avec les initiatives régionales que la France soutient. Plusieurs pays de la région se sont exprimés mercredi pour se joindre à cet appel. Pour terminer, je me félicite que le Conseil de sécurité se soit montré à la hauteur de cette responsabilité. Il est regrettable de cette responsabilité. Je vous remercie.
Les négociations sur cette résolution qui est le reflet de la situation qui prévaut en RDC. Il s'agit d'une première étape vers la reddition de comptes pour le M23 et pour la progression des forces rwandaises. Cette semaine, nous avons décrété des sanctions contre James Kabarebe, le ministre d'État chargé de l'intégration régionale, et Lawrence Kanyuka Kingston, porte-parole du M23 AFC, ainsi que deux sociétés détenues par M. Kanyuka. Ces actions démontrent notre détermination à demander à ces personnes qui permettent les activités déstabilisatrices du M23 et des forces rwandaises de rendre des comptes, ce qui déstabilise la situation dans l'est de la RDC. Nous applaudissons les actions similaires prises par d'autres États afin de ramener le Rwanda autour de la table des négociations et de mettre un terme aux violences. Une fois de plus, nous exhortons les membres du Conseil de sécurité à prendre des mesures afin de désigner de nouvelles personnes au sein du comité 1533. Nous appuyons les processus pilotés par l'Union africaine ou par l'Afrique afin de régler la crise dans l'est de la RDC, car les acteurs africains ont tout intérêt à éviter un embrasement de la région des Grands Lacs. Toutefois, ces processus ne doivent pas empêcher une riposte robuste et rapide du Conseil de sécurité. Nous devons nous exprimer et agir de façon unie afin de trouver une issue à la crise.
Le Royaume-Uni remercie la délégation de la France, délégation porte-plume, pour ses efforts et nous remercions également tous les membres du Conseil d'avoir contribué à l'adoption de cette résolution importante. Nous soutenons pleinement ce texte. Nous espérons que cette résolution contribuera de façon positive aux efforts diplomatiques dans la région, notamment le sommet de la CEA et de la SADC qui a récemment eu lieu. Nous espérons que cela permettra de mettre un terme au conflit. Nos ministres ne ménagent aucun effort pour soutenir un dénouement politique au conflit, car il n'y a pas d'issue militaire. Monsieur le Président, les violations auxquelles nous avons assisté ces dernières semaines dans l'est de la RDC sont absolument inacceptables. Cette résolution, aujourd'hui, envoie un message clair. Ces violations doivent cesser. Toutes les parties doivent s'engager sur la voie du processus politique dirigé par l'Afrique. Cette résolution stipule que nous avons besoin d'un cessez-le-feu, ainsi que du retrait du M23 des villes de Goma et de Bukavu. Nous exhortons fortement le M23 à cesser immédiatement les hostilités. Aucun État membre ne doit faire obstacle à cette résolution. La résolution stipule également que le droit international humanitaire doit être respecté et qu'il faut également respecter le mandat de la MONUSCO. Et surtout, la résolution stipule clairement qu'il faut respecter la souveraineté et l'intégrité territoriale de la RDC ainsi que la charte de l'ONU. Nous soutenons l'appel lancé par cette résolution pour que toutes les forces de défense rwandaises se retirent du territoire congolais. Nous appelons les parties à pleinement respecter cette résolution. Sinon, ce Conseil devra envisager d'autres actions. Je vous remercie.
Naam, baada ya hayo ambayo umeweza kuyasikiliza kutoka Umoja wa Mataifa, tukiingia huko tarafani Lubero ambako M23 baada ya kuweza kuzuiliwa na kupigwa wameweza kubadili mbinu na kupitia maeneo ya Kipese ili kujaribu kupenetrate kuingia Mulubero Central, lakini yote haya yameweza kuangukia patupu kwa sababu wamekutana na pia na kazi kubwa kutoka kwa FARDC. Jambo jingine ambalo lilikuwa hapa ni kwamba wanajeshi wa FARDC wako wanakimbia vitani, sio Sud Kivu tu, mpaka kule Lubero pia. Unaona? Yaani hao watu waliingizwa sumu moja ya maajabu. Wako wanakimbia mpaka vitani, mpaka wanafikia hatua ya kwanza kuiba mali ya watu, kunyanyasa raia, kuiba. Siwezi kuweza kusema hili lazima niliseme. Sawa, hili lazima nilikemee bwana. Mimi siwezi kaa kimya kwa swala kama hili, kuona FARDC badala ya kupigana huko unaenda unapora raia. Unaanza nyanyasa raia. Ndio maana wazalendo wa Uvira waliwanyoosha juu ya hivyo. Unaona? Kwa hiyo tungeomba pia wazalendo wa Lubero, wa Butembo, ilifo mbanyoosha wa jamaa. Unaona kisi Uvira tulifanya, ndio inabidi muwanyooshe pia na kule hivyo hivyo. Mwenyewe anafanya ni upumbavu, kamata haya. Hapana kuachia waendelee kufanya ujinga ambao wako wanafanya. Mambo mengine ambayo yako yanajitokeza ni kwamba Goma pamoja na Bukavu raia wako wanazidi kulalamika. Wanazidi kulalamika, wanahitaji msaada, wanahitaji watu wawasaidie, wanajuta kwa nini waliwapokea Wayomba, wanajuta kwa nini waliwapigia mikono Wayomba. Na nilikuwa niko nawaambia, mko napigia nyoka mikono, sasa itaingia munyumba utaregrete. Haya, leo wanaanza lia, wanahitaji msaada. Bo, juu tuko bakongolesi wote, lazima tutadenonse. Lazima tutadenonse na tutaendelea kuwazungumzia ili ndugu zetu waweze kukombolewa. Lakini matumaini yangu ni kwamba ndugu zangu, msiogope, mambo yako yanakwenda kubadilika muda si mrefu na kila kitu kitarudia kama kawaida. So hii ni Baraka1 TV.
Usikose kushare pia kusubscribe na kulike Baraka1 TV ili uweze kuwa mtu wa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. So kwa wote ambao mko mnaangalia B1 TV, ni vizuri sana tukutane pia majira ya saa ngapi? Majira ya saa 12 ambako tutakwenda kusikiza mitazamo na maoni kutoka kwenu, na yote hii ni kwa niaba ya Baraka1 TV. Pia tembelea Baraka1 TV Channel 2 kwa taarifa nyingi za moto kwa yote ambayo yako yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.